Amen. Lakini jana tukaona lingine ni kwamba ni kuwakumbuka wazazi wa kiroho, hawa ambao wanaotulisha, nao wanajitaabisha kwa ajili ya nafsi zetu, nao hawalali kwa ajili ya nafsi zetu. Jana tulikuwa tunaenda mahali na mchungaji, kwa kumbukumbu tu, muda mwingi karibu zaidi ya dakika 20 alikuwa kwenye simu. Alikuwa kwenye simu, yuko anazungumza na mtu, yuko anasuluhisha mambo fulani fulani, yuko anazungumza kwenye simu. Nilipokuwa Mwanza niko nazungumza, tulikuwa tunaenda mahali kwenye section, mchungaji alimaliza 30 minutes walalika, yuko anazungumza kwenye simu, anasuluhisha mambo, yuko anazungumza. Yaani mchana ni kusuluhisha. Alipotoka kule amechoka, alifika nyumbani usiku anakuta kuna mtu anamngojea usiku. Yaani wanahitaji, hatulali. Ninapokuwa Canada hawa wananisumbua, baba mambo yako huku. Na unajua Canada kule, mimi kule ni mchana, kule ni usiku. Wao wanaponipigia mchana huku ndio sasa na mimi ningekuwa ninangorota. Lakini sasa ndio simu wananiuliza mambo. Hapa niko hapa asubuhi nilipokea simu kutoka Canada. Wananiambia mambo 1 2 3 kuhusu kanisa. Kwa hiyo tunakesha kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya mioyo yenu. Kwa hiyo heshima yenu kwetu, Biblia inasema Waebrania 13 mstari wa 17 inatufanya tufanye kazi ya Mungu kwa furaha bila kunungunika. Haleluya. Na jana tukamalizia tukisema ya kwamba usichanganye biashara yako na nini jameni, na mambo ya dhuluma. Wazulumaji tuliwaomba sana, kuna nafasi kabla haujafa wewe una nafasi ya kwenda kumuomba yule mtu msamaha uliyemdhulumu, kama unataka mambo yako yaende vizuri. Kuna watu ambao sasa walifirisika na walikuwa juu, walikuwa na vitu, wakafirisika kwa sababu waliwadhulumu watu. Wengine waliwadhulumu watoto mayatima, wengine waliwadhulumu wajane, wengine ni mambo mengi tu, hatukukuwa na muda wa kuyataja yote. Kwa hiyo leo baada ya kusema hayo, nataka nizungumze jambo lingine ambalo Mungu halipendi na hawezi ndani ya nyumba yako endapo hilo nalo unalo. Ni kiburi. Haleluya. Kiburi. Kuna watu Mungu amewabariki kwa sababu ametuahidi kutubariki. Haleluya. Ameahidi kutubariki. Na tumesema Mungu wetu hasemi uongo. Msomaji huko hapo? Naomba unifungulie Zaburi ya 145 mstari wa 13 nafikiri kama sikosei. Mungu wetu hasemi uongo.
Mstari wa 13 Biblia inasema, ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wa zamani zote na mamlaka yake ni ya vizazi vyote. Ufalme wake ni wa vizazi, ulikuwepo na ahadi zake zilikuwepo. Anaendelea kuviahidi vizazi vyote, na miongoni mwa hivyo vizazi wewe ni mmoja wa kile kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ameahidi kukubariki, ameahidi kukuinua, na wale wengine ambao bado watakuja baadaye nao pia ameahidi kufanya nini? Kuwainua. Lakini sasa kuna shida kubwa sana. Unapoinuliwa na Mungu, Mungu amekuinua, amekupatia mali, amekupatia ukwasi, sijui na mambo mengine, unajivuna. Haleluya. Unajivuna, yani unajitukuza. Unakuwa na kiburi. Unakuwa na watu ambao unaweza ukawasemesha na wale ambao hauwezi ukawasemesha. Watu ambao unaweza ukawasalimia na wale ambao hauwezi ukawasalimia. Watu ambao utaitika simu zao na wale ambao hautaitika simu zao. Wengine wamejaliwa kuwa na magari na mengine yako hapa, Bwana asifiwe, lakini kuna mtu maalum ambaye anaweza kuingia ndani ya gari lako. Mwingine hawezi kuingia kwa sababu hajavaa vizuri, kwa sababu hajakuwa kama vile wewe, yani ni mchafu, asikuchafulie gari lako. Yani ni kiburi. Hilo gari ni gari Mungu amekupa. Mungu wetu ni Mungu wa vizazi vyote, ambaye amekupatia leo anaweza akampatia na mwingine kesho. Sasa wewe unakataa mtu asiingie ndani ya gari lako, chuma tu ambacho kikifyondwa hata na baiskeli kinakunjama tu, chuma tu.
Sasa unaona mtu asiingie ndani ya gari lako, kiburi, unaanza kujivuna. Mtu anakuita alafu unajifanya yani haumuoni, unaangalia namba. Kuna namba ambazo unaweza ukaitika haraka haraka na zingine utakuja ku apologize, yani utatoa udhuru wa uongo. Pole, nilikuwa katika shughuli, nilikuwa Na hiyo tu ili tu kufunika kile kiburi. Kiburi Mungu, yani Mungu katika Petro wa kwanza 5 mstari wake ule wa 5. Alafu mwingine kama atatufungulia Yakobo 4 mstari wake wa 6.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 5, Biblia nasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa maana huwapinga wenye kiburi, lakini huwafanyaje? Wanyenyekevu neema. Mungu anawapinga wenye kiburi. Haleluya. Wenye kiburi Mungu hasikilizani nao. Mtu wa kujiinua Mungu hasikilizani na yeye. Mungu hana nafasi katika maisha yake na mtu wa kiburi. Mungu amedhamiria, amekusudia kukubariki, kukuinua, lakini amekubariki unamuona mwingine kama sasa yeye sio kitu. Kwa sababu tu Mungu akakubariki, Mungu akakupatia nyumba. Kuna wengine nyumba zao, yani kuna wale ambao wanaweza kulala ndani vitanda, kuna wale wanaweza kuvilalia, wengine watalala ndani ya maskotas, yani zile nyumba za nje, anampokelea kule kule nje na anampatia nafasi kule kule nje, hawezi kuingia katika hii, ni sebuleni yangu hii, unajua hii ni nyumba yangu hii, sitaki watu kama nyinyi. Yani hata kama hatamwambia, na wengine wanadiriki kabisa kumwambia. Sasa na wewe nao mpaka hii sio nyumba za watu kama nyinyi. Wengine wanadiriki kabisa kuambia. Yani mama kama anamwambia mfanyakazi, naomba umpokee huyo ndugu, niko ninakuja, mpatie kiti pale. Na ni kiti cha aina gani? Labda cha kupasuka pasuka vile viti duni duni vile. Na ni hivi vitu tu, ni viti tu vimetengenezwa vinguo nguo tu, vimapamba pamba vimechomekwa huko ndani tu, vinaweza vikapasuka na vikaungua. Mchungaji amekuwa anatuambia hapa, nyumba imeungua hapa usiku. Vinaungua tu hivi hivi tu. Vinaungua tu. Haleluya. Yaani huyu ni mwanadamu, huyu ni kiumbe cha Mungu. Aliumbwa kwa sura ya nani? Kwa sura ya Mungu kama vile wewe. Mali sasa yanaanza kukutenga na yeye, hautamsalimia, hautamsemesha, sijui na nini na nini. Sura ya Mungu, Mungu. Mtu mmoja, nani alipata Yakobo 4 mstari wake wa 6? Kabla sijaendelea kwa huyo mtu mmoja.
Yakobo 4 mstari wa 6.
Ndiyo.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Mungu anatujalia sisi sote neema nyingi sana.
Kwa hiyo husema kwa hiyo husema Mungu huwapinga
Huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
bali huwapa neema wanyenyekevu.
Maandiko yote hayo Mungu anawapinga, yako katika Biblia. Wenye kiburi wote hawana nafasi. Kilichomfukuza shetani mbinguni ni nini? Kiburi. Shetani jina lake alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Maana yake nini? Nyota ya asubuhi. Alikuwa karibu na Mungu. Haleluya. Alikuwa anaongoza sifa na Mungu, lakini kiburi, akapanda kiburi, akataka kujilinganisha na Mungu. Mungu akamwambia, I'm sorry, sina nafasi ya watu wenye kiburi. Akafukuzwa kutoka mbinguni mpaka hapa duniani. Kiburi, wote wenye kiburi Mungu huwashusha. Haijalishi utapanda namna gani, utashuka tu siku moja. Kuna watu wana aina za kiburi kwa sababu nimezaliwa Mbeya town. Yaani anajisikia tu kuwa ni furaha kuzaliwa Mbeya town. Wale waliozaliwa katika vitongoji vya nyuma hawawezi wakasema. Wale sisi watoto wa mjini sisi. Yaani wale wengine wanawadharau. Kwa sababu tumezaliwa wapi? Mjini. Waliozaliwa mjini vijiji, katika miji mikubwa sijui ni wengi, na wengine wamerudi vijijini. Kenya tunaita ushago. Yaani vijijini wamerudi. Wamerudi kwa sababu Mungu ni wa kizazi na kizazi. Anawainua wengine kutoka vijijini, anawaleta nao mijini. Uliwakuta wengine hapo na wewe utarudi. Kwa hiyo tusiwadharau wale ambao hawana. Usijitukuze kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa. Aliyekupatia wewe ndiye atakayempatia na mwingine. Kwa sababu maisha yako ya kesho yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na maisha ya huyu ambayo namuona ni mtu duni yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliye na hatima ya mtu mwingine maishani.
Usome namna gani? Wengine wamesoma, wamemaliza vyuo, wale ambao hawajui kuandika ABC hawawezi kawasemesha kwa sababu unajua I am a doctor, sijue professor nini na nini. Kwa Mungu hakuna doctor na professor na nini na nini. Hivyo vyote hakuna. Kusoma ni kuzuri jameni, kusoma ni kuzuri. Haleluya. Kusoma ni kuzuri. Na mimi niko ninasoma. Lakini kusoma kwako kusimfanye mdharau mtu mwingine. Tafadhali, kusoma kwako Mungu hamwangalii. Mtu mmoja alikuwa anatafuta uso wa Mungu, ndio nataka kwenda hapo. Akafunga. Akafunga. Kumwambia Baba nataka unitembelee. Baba ninataka unitembelee mafungo. Mungu wetu ambaye anayejibu, Mungu akamwambia nitakutembelea mwanangu, nitakutembelea. Siku fulani nitakuja kukuona. Nitakuja kukuona, nitakula pamoja na wewe. Akafurahi sana. Siku fulani, saa fulani nitakuja. Akaandaa chakula, anamngoja Mungu. Anamngoja nani? Mungu amtembelee. Siku ile ilipofika, saa zile zimekaribia, baada ya masaa mawili, Mungu alishusha mvua kali sana. Mvua zilinyesha za ajabu, matope yalijaa, pakaja kamama kamoja kazee kako kanatembea kanatetemeka, kana matope, kamevaa vibaya, kanakuja kuomba nafasi ya kuugama. Zile saa zimefika sasa, kamekuja kuomba nafasi ya kuugama, naomba unipatie nafasi. Kufungua mlango, anaona hii nyumba ameitengeneza, amepiga ripo, kila kitu ametengeneza sana, ngoja mfalme wa wafalme. Alipofungua anaona mtu, anaona vile amevaa viatu vimejaa matope nini na nini, anaona atachafua nyumba. Ambia hapana, sina nafasi ya kukupatia. Alikataa kata kata, mnavyosema Waswahili. Yaani alikataa kabisa. Alimsihi, nitasimama tu hapa. Akakataa, ninamsubiri mgeni maalum. Yaani akamsihi. Ilibidi atoke katika ile mvua, akaenda. Na baada ya yeye kuondoka, baada ya 20 minutes zile mvua zikafanya nini? Zikakoma. Akangoja saa, Mungu haji. Anaangalia saa moja, masaa mawili alipofika akaenda kwenye magoti. Mungu, ninajua wewe ni Mungu wa wakati, lakini mbona haujaja? Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa wakati, nilikuja. Haleluya. Nilifanya nini? Nilikuja, nimekuja, ulinifukuza. Nimesimama pale, nimekusihi uniruhusu niingie, umekataa. Mungu hata kuja amevaa kama mfalme kama alivyoingia jana Mbowe. Hapana, Mungu anakuja katika sura ya mwanadamu mkongwe. Yule ambaye naye mdharau ndiye Mungu anatokezea ndani. Wewe unategemea Mungu aje kwa sura sijui ya rais. Mungu haji hivyo, anakuja kwa sura ya unyenyekevu. Alimfukuza yule mtu. Wewe unamtegemea Mungu aje, sijui unamtegemea aje namna gani? Kiburi tu. Nimesoma katika kitabu cha Daniel. Mfalme Nebukadneza, Mungu alimuinua. Ukisoma Danieli 6 mstari wake wa kwanza, alikuwa ametawala falme 120, falme 120. Uko pale ndugu yangu msomaji, Danieli 6 mstari wa kwanza tu.
Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote.
Huyo ni Dario. 120 wawe juu. Huyu Dario alitawala badala ya Belteshaza mfalme, mtoto wa nani? Wa Danieli, na wote walikuwa wanatawala falme hizo. Ukienda Danieli 2 mstari wa 37, walimuita Dario nani Nebukadneza kwamba ni mfalme wa wafalme, na anayechukua nafasi ya mfalme wa wafalme ni nani? Tunaposoma Biblia, anayestahili kuwa mfalme wa wafalme ni nani? Ni Yesu Kristo ama Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Lakini Nebukadneza hapo anaitwa nani? 2:37.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme. Walimuita mfalme wa wafalme kwa sababu ya zile falme alizokuwa akiziongoza 120, zote ikiwemo Kenya wakati huo, ikiwemo Ethiopia, ikiwemo Sudan, ikiwemo Eritrea, ikiwemo Misri, zote zilikuwa chini ya himaya yake, alikuwa anazitawala. Akawa sasa na kiburi, Nebukadneza akawa na kiburi, hakuna wa kusema. Aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumnyamazisha alimnyamazisha, aliyetaka kumuinua alimuinua. Katika Yeremia Mungu anamuita Nebukadneza mtumishi wangu, si kwa sababu alimjua Mungu, si kwa sababu aliokoka. Mungu anaweza akatumia kitu chochote kukuangamiza. Alimtumia Nebukadneza kuangamiza wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Nebukadneza aliona Mungu anamtumia kuangamiza wenye kiburi, naye sasa akawa na kiburi. Akawa na nini? Na kiburi. Akainuka, akaota ndoto, ameona mti mkubwa, mti umekatwa, sijui nini na nini. Akamuita Daniel kwenda kutafsiri ule mti. Daniel, ukisoma mstari wake wa 20, Daniel hapo hapo Daniel 4:27, kama uko pale, Daniel anampatia shauri mfalme, shauri langu ni hili, usikilize maneno yangu. Anamwambia nini?
Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako,
Shauri langu lipate kibali kwako. Fanya nini? Acha maovu.
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini.
Haleluya. Ukaache maovu yako kwa kuwahudumia maskini. Daniel anampatia nini? Ushauri. Lakini hakushika ushauri wa Daniel. Tumesoma sasa mstari wa 28. Mfalme siku moja na kile kiburi akatembea katika ikulu lake, katika himaya, amesimama hapo juu, anaona Babeli yote vile ilivyo na ule mji wa Shushani, anaangalia vile ilivyo, akaanza kutembea na kujigamba na kujipiga kifuani, akasema hii ni Babeli niliyoijenga kwa uwezo wangu. Kiburi. Akazungumuza kwa kiburi, kwa kujisifu. Biblia inasema yale maneno yalipokuwa hayajatoka kinywani mwake, Mungu akampotesha, akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya nini? Akapotea. Nilifanya utafiti sana, na kwa kuangalia tu hawa viongozi wafalme wote, awe mfalme awe chief, unakutana ana watu wa kumlinda, si ndio? Watu wa kumlinda, wafalme wengi. Hapo kwenye geti pale utakutana kuna maaskari, hapo kuna mapolisi, wote wanamzunguka, wanamzunguka. Lakini wale wote walinzi waliokuwa wanamlinda nani, mfalme Nebukadneza, Mungu aliwafumba macho. Haleluya. Mungu alifanya nini? Aliwafumba macho. Mfalme Nebukadneza akaanza kutembea kwa miguu minne, yaani akaanza kutambaa kama vile mbuzi kutoka pale ikuluni. Alitembea kama vile mbuzi, kama vile ng'ombe. Hakuna mtu aliyemuona, kwa sababu wale walinzi wote walifungwa macho na nani? Na Mungu. Akatoweka kutoka ikuluni akaenda porini. Mungu akamuweka kule porini miaka mingapi? Miaka 7. Alikula majani kama ng'ombe, aliota makucha marefu kama chui, sijui nini. Biblia imesema mambo mengi hapo. Amekaa kule. Kinachonishangaza, kwa sababu Mungu aliadhimia kumshusha, mawaziri wote, hakuna mchungaji, hakuna waziri aliyemkumbuka, hakuna diwani aliyemkumbuka, hakuna meya wa mji aliyemkumbuka, hakuna mkuu wa mkoa aliyemkumbuka. Kinachonishangaza zaidi kuliko hayo, hata mke wake hakumkumbuka. Mke hakukumbuka ya kwamba hiki kitanda huwa tunalala watu wawili, mume wangu yuko wapi? Hakukumbuka. Watoto wadogo wakiwa hivi, ukimaliza siku mbili mtoto anamsumbua mama, baba yuko wapi? Hakuna mtoto aliyekumbuka Nebukadneza. Yaani Mungu akikushusha, wale wote nao wategemea watakusahau. Yaani hawatakukumbuka, hata salamu hawatakupatia. Wale nao wategemea, ninazungumza na mtu hapa, wale nao wategemea, unadharau wale wengine wanyonge. Mungu naye lazima atakushusha tu. Hawezi akastahimili kuona mtu wa kiburi. Atakushusha tu, atakushusha tu chini. Kwa hiyo acha kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Acha kiburi, nyenyekea kama unataka Mungu akuinue. Kama unataka kukalisha baraka, acha kiburi. Yaani Mungu amekupatia tu kibali cha kuimba. Kama huyu dada wetu ametuimbia vizuri hapa sana, anacheza vizuri sana. Yaani anacheza vizuri. Lakini ukiona sasa unacheza vile, unamtukuza Mungu, unaanza kuwadharau wale wanaoimba. Yaani tukikualika tuna mkutano katika forest ya kwanza, unajua mchungaji niko busy sana. Sauti hiyo Mungu amekupatia, anaweza akaipokonya, akaipatia mtu mwingine. Waimbaji sasa ndio ninazungumza nao. Makamaka zaidi zaidi, nitaka kwenda Kinyanja eti makamaka. Zaidi zaidi hao wapendwa wanaotuchezea vyombo hao. Yaani akishaona anacheza hiki keyboard, anacheza vizuri, Anawasumbua sana walimu, kiburi. Mwalimu anataka kusema, unajua mimi sitapatikana, mimi sitakuwa, kiburi. Wewe tuchezee hivi sijui. Hataki kurekebishwa. Wana kiburi sana hawa. Ninazungumza na wacheza vyombo. Nimekuwa mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mwimbaji na nimekuwa mwalimu wa kwaya. Nilianza kuimba nikiwa na miaka 11. Niliacha kuimba nikiwa Kenya, nilikuwa mwalimu, alikuwa ananikumbusha kwamba tuimbe wimbo mmoja. Nilikuwa mwalimu wake. Niko ninaimba pamoja na wao. Nimeacha tu kuimba nikiwa Zambia. Kwa hiyo ninajua kiburi cha wacheza vyombo. Ninajua sana. Wakati mmoja tulikuwa na dada mmoja, zamani hizo za miaka 80, hivi vyombo vingi vilikuwa havijakuja. Na hizi ngoma hizi zilikuwa hazijakuja. Tulikuwa na ngoma za kucheza hizi tu zetu zetu za kutengenezwa na ngozi hizi. Zilikuwa zinachezwa. Tulikuwa na dada mmoja alikuwa anacheza hiyo ngoma ndani ya kwaya yetu mpaka unafurahi. Lakini alikuwa anaringa. Yaani kiongozi anamwambia dada fulani, naomba ucheze wimbo. Sijisikii. Mpaka kweli kabisa anageuka hivi anaangalia huko. Mpaka mwalimu anamsihi sana. Anaambia mwingine aliye pale anayepiga, huyu anaweza akacheza naye kwa kutokutaka. Nikawa ninaangalia. Nilikuwa na karama moja ambayo nilikuwa namwambia mtoto wangu leo ya kutokuchelewa. Kila wakati nilikuwa wa kwanza kwenye ibada, hata kwenye kwaya, kutengeneza na kupanguza viti na kutengeneza mahali tutakaa na kupanga panga. Sasa ninaposubiri pale, nilikuwa ninachukua ile ngoma, ninaanza kuimba wimbo na kucheza cheza na kucheza cheza na kucheza cheza. Baada ya wiki nikajua kucheza. Mwalimu ikafika wakati anambembeleza yule mwimbaji. Sio kucheza hivi, ni kupiga. Baba asante. Nikajua kupiga ile ngoma, asante sana. Nikajua kupiga ngoma. Sasa nilivyo fulani, ninamkumbuka na jina liko linakuja kinywani lakini sitaki kulitaja. Ada, naomba utupigie ngoma tuimbe wimbo fulani. Akakataa. Akamwambia mwingine, naye akaleta sababu zake. Anambia Matendo, utajua si nitajaribu tu kama wamekataa, badala ya kubembeleza bembeleza watu. Nikachukua ngoma ile nikaanza kupiga. Nilipiga wimbo wote, walifungua vinywa. Waliniuliza ulijifunza wapi? Mimi nilijifunza. Na tangu siku hiyo huyo dada alilia kuchukua hiyo ngoma, hakuipata. Kwa sababu sichelewe na mimi ninapaswa kuipiga. Anaililia, Mungu ameniinua. Yaani unajivuna namna gani? Nilicheza, nilikuwa ninapiga hiyo ngoma. Yaani tukialikwa kwaya hizi wanahitaji Matendo ndiye apige ile ngoma. Yaani tukiimba tu nikianza kukupigia ngoma utacheza kama hautaki. Na kwa nini nasemaje? Yaani ukikataa, ukijiinua, Mungu ana uwezo wa kuinua mwingine anacheza. Kwa sababu Mungu anatumia kila kitu. Hakuna haja ya kujivuna, ya kusikia kiburi. Hiki kitu ni kitu tu, ni kitu tu. Hata panya ikipita hapa vinalia ntararara. Yaani sasa unajivuna ni nini? Haleluya. Hakuna haja ya kujivuna. Ni vitu tu vya kawaida hivi. Mungu amekupatia ile kibali ili ukitumie. Daudi alipokuwa anakicheza, hakuna wakati Daudi alijivuna na kujisifu. Mpaka kaalikwa ikulu. Alipokuwa anacheza hivi vyombo, anacheza mpaka pepo zinatoka, mapepo yanamtoka Sauli. Na anaanza kutabiri, watu wanatabiri. Kwa sababu Daudi alikuwa anacheza bila kusukumwa sukumwa, bila kunungunika nungunika, bila kiburi. Imani tunaimba, si ndio? Tunaimba. Nilikuwa ninagonga nyimbo, kila nyimbo sasa, kila wimbo ukikuja ni Matendo. Matendo, tugongee wimbo huu. Sauti nitaimitate wimbo wako hapa, nitauimba utafikiri ni mimi niliyoutunga. Nilikuwa ninamwambia mchungaji ninaimba wimbo wa Ambweni hapa, ule majaribu ni mtaji. Watu wanafikiri ni mimi nilikuwa pale. Yaani mpaka sasa ninaimba. Yaani usijitukuze kama Mungu amekupatia kile kibali. Sauti hii, amen. Hii sauti unaweza ukaugua kansa Mungu akaifunga. Sio waimbaji, tuna wachungaji wana kiburi baba. Wana kiburi wachungaji ndio hasa. Yaani akihubiri wamemtaja hivi, wamesema sasa yeye ni kiburi. Anaangalia ni wapi ataenda kuhubiri. Sasa mumesema, nauliza, kuna wachungaji wengine niliwahi kuwasikia. Akialikwa vile umesema nitakuja kuhubiri mwakani, kama hajawahi kumsikia nauliza, na hilo kanisa la Forest ya Kwanza kuna watu wangapi? Sadaka zao huwa wanatoa sadaka ili ajue atapata sadaka kiasi gani ya upendo. Yaani kiburi.
Niliwahi kumwalika mchungaji mmoja Kenya. Nilimuomba mchungaji wangu. Huyo mchungaji alihubiri vizuri. Sikukuwa nimemjua, lakini akanambia mimi ni mnenaji, ninaweza kuhubiri. Akanambia nimwambie Nudhu. Nudhu ndiye alikuwa mweka hazina wetu, nilimzungumzia juzi, aliyekuwa anavaa kiato akanunuliwa kiato. Sasa Mungu naye akamuinua akawa ndiye mweka hazina ama mtunza hazina mkuu wa Assemblies of God Tanzania, Kenya. Na ujue watu wakiwa katika hiyo level wamebarikiwa na wana mamlaka. Sasa mimi nilikuwa chini yake kama mchungaji na mwalimu wa kwaya na mchungaji wa vijana. Nikamwomba, baba, kuna mtu hapa anahitaji kuhubiri hapa, sijui kama utampatia nafasi. Sema kwa sababu wewe ndio umemleta, nitampa nafasi. Basi yule ndugu alikuja, akamwambia mchungaji amekupangia siku fulani, njoo uhubiri. Alikuja kuhubiri, kweli alitubariki. Alihubiri vizuri. Alihubiri vizuri. Ninakumbuka na ujumbe wake. Tukatoa sadaka ya upendo, mchungaji akampatia sadaka ya upendo. Ilipofika Jumatatu, akaja kunitembelea chuoni mahali nilikuwa ninasoma East. Akanambia nilikuwa kanisani pale nimeshukuru, lakini sadaka ambayo nimepewa, ujumbe ambao nimehubiri, nikapewa sadaka kama ile kweli? Sijui kama mnanisikia. Yaani analinganisha ujumbe na sadaka aliyopewa. Yaani amegairi sadaka, kiburi kabisa. Alipomaliza mwezi akaniomba, nikamwambia I'm sorry. Kwa sababu wewe unauza ujumbe ndugu yangu, siamini kama nitakuombea tena nafasi. Na sikumuombea tena naye. Wachungaji wana kiburi. Kiburi. Akianza kuimba, akianza kuhubiri, anaona wale wengine wote ya kwamba wanaharibu ujumbe. Hawa wanaharibu ujumbe. Wanachagua makanisa watakaohubiri ndani. Mungu hawezi kutolerate wachungaji wa aina hiyo. Hawana nafasi. Ndio wale tuliosema ya kwamba kuna aina ngapi za wachungaji kama unakumbuka? Tatu. Mchungaji aliyeitwa na Mungu hana kiburi. Wale ambao hawajaitwa na Mungu ndio wananyemelea na kunyemelea makanisa ya wengine. Yaani anataka kujua lile kanisa liko vile, utasikia ananyemelea, anataka awe mchungaji mahali hapo. Kiburi cha kuwa mchungaji. Mungu awabariki na nyinyi wote mmependeza hapa nilisema. Kuna wengine ni warembo sana. Sijui wavulana wanaitwaje, watanashati ama nao wanaitwaje? Yaani mtu anajivuna tu kwa sababu yeye ni mtanashati, kwa sababu yeye ni mrembo. Yeye na wasichana wengi wamekataa kuolewa kwa sababu ya kiburi. Unachagua, unajua mimi najiangalia kwenye kioo, hiyo sura yako unayoringa nayo. Munishi ndiye aliimba. Hiyo sura yako unayoringa nayo ni Mungu amekupa, wewe huna chako huna. Si ndio amesema? Sasa unaringa sura tu, unajipaka. Amesema hata upake poda, upake kiria poda, sura imekataa, maana uzee unakuja. Yaani umekuja tu uzee. Sio mimi, mmezisikia hizo nyimbo? Munishi ndiye aliimba huu. Za nyuma sana, lakini zina upako. Mafundisho mazuri sana. Yaani unaringa tu mpaka na mume ambaye Mungu amekuchagulia unamkataa kwa sababu ya urembo. Unakonda, unakuwa mama kizee nyumbani. Watu wanakuja wanafikiri wewe ndiye mume wa baba yako kwa sababu tu umeharibu wewe mwenyewe. Tafadhali tuache kiburi. Haleluya. Bado warembo watakuja na wako wataendelea kuwepo. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Kiburi kinawaangamiza wengi sana. Haleluya. Acha kiburi. Mwambie jirani yako. Mwambie aache kiburi. Hiyo sura naweza kaipatia mtu mwingine. Hauna sababu hata kidogo ya kujivuna. Amen. Tufungulie kitabu cha Ezekiel 44. 16, sorry, mstari wake wa 48, 49 na 50. Ezekiel 16
Ezekieli 16 mstari wa 44 48.
na 8.
Biblia inasema, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, Sodoma umbu lako yeye na binti zake hawakutenda kama wewe ulivyotenda wewe na binti zako.
Nimesema na 49 mpaka 50.
49. Tazama uovu wa umbu lako Sodoma, ulikuwa huu kiburi na kushiba chakula. Na
Naomba unyamazie hapo. Sodoma, sisi sote tunajua kwamba Sodoma iliangamizwa, si ndio? Na watu wengi wanajua ya kwamba Sodoma iliangamia kwa sababu ya uovu. Yaani walikuwa na dhambi za kupindukia. Lakini kilichosababisha Sodoma iwe na zile dhambi za hali ya juu ni kiburi. Ndio tumesoma pale. Ni nini? Ni kiburi. Sodoma ilikuwa na kiburi. Mungu alibariki Sodoma na Gomora. Mungu akawabariki. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 13, utakutana wachungaji wa Lutu na Ibrahimu wamekosana. Wachungaji wamekosana. Ibrahimu akaona pasiwepo ugomvi kati ya mimi Lutu, kati ya mimi Ibrahimu na mtoto wa ndugu yangu Lutu. Akamwambia Lutu, mwanangu, naomba tujitenge mimi na wewe, pasiwepo ugomvi. Lakini sasa nchi hii yote tambarare iko mbele zetu. Ukienda mkono wa kuume, mimi Ibrahimu nitakwenda mkono wa kushoto. Ukienda mkono wa kushoto, mimi nitakwenda mkono wa nini? Wa kuume. Lutu, naomba uchague. Lutu, Ibrahimu alimpatia nafasi ya kuchagua kwanza. Na alipompatia nafasi ya kuchagua kwanza, akaangalia macho, akaangalia, alikuwa ametembea tembea, akaona Sodoma na Gomora palikuwa pamepambwa. Yaani pana mavuno, pana kila kitu. Ndipo Lutu akaenda kule. Yaani Sodoma ilikuwa nzuri sana, ilikuwa na mafanikio sana. Kwa sababu ya yale mafanikio, Sodoma sasa ikainuka ikawa na kiburi. Hakuna mtu mwingine wa kunena. Tulisoma jana, kiburi cha Sodoma, Mungu alishuka akawateketeza kwa sababu ya kiburi. Wote wenye kiburi Mungu anawateketeza. Kuna watu wanaugua kabisa magonjwa yasiyoponeka kwa sababu ya kiburi. Kuna watu wamefilisika kwa sababu ya kiburi. Sisi sote tunajua mahali Mungu alitutoa. Tunajua mahali Mungu alitutoa. Ni ungali katika Ezekiel 16 mstari wa 21 inasema nini?
mstari wa 21 Biblia inasema, hata ukaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao, na katika machukizo yako yote na mambo yako ya kikahaba hukuzikumbuka siku za ujana wako, ulipokuwa uchi huna nguo.
Yaani Mungu anamkumbusha Yerusalemu. Kwanza ninakupatia homework. Si tunajua homework, yani ninakupatia kazi. Wewe unayeandika, nenda usome Ezekiel 16 mstari wake wa kwanza, usome vile Mungu anasema Yerusalemu ilivyokuwa. Baba yake na Yerusalemu alikuwa nani? Mama yake alikuwa nani? Sina muda wa kuyazungumza hapo. Lakini Yerusalemu alipozaliwa, alizaliwa wakamuacha katika damu, anagaagaa katika damu. Hata kile kitofu chake hakikukatwa. Tunaelewa wamama waliozaa. Yaani kitofu chake hakikukatwa. Akabaki anagaagaa pale. Mungu alipopita akamkuta pale, yuko anagaagaa kwenye damu, akamuogesha, akamchukua, akamuosha. Alipoona ameosheka, akamtafutia mavazi. Alipomtafutia mavazi, akampatia heshima, akampatia na utukufu. Yaani wewe na mimi tunajua mahali tulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu mtu hangekunywa maji mahali tulipokuwa watoto wadogo. Vimapua na makamasi vilikuwa vinajaa, hata mtu akikuangalia hauangaliki. Lakini Mungu akakuinua kutoka pale, amekufanya kuwa mzuri, unaanza kuwadharau wengine. Ulikuwa maskini wa kuombaomba, unaombaomba ili ukule, unaombaomba. Sasa na wewe ulikuwa machinga, lakini sasa unaanza kwenda Dubai. Wewe huyo sijui umeenda China. Wengine mna bahati ya kwenda sijui Turkey huko, sijui wengine mnapanda lakini unaanza sasa kumuona yule ambaye ni machinga, unaanza kutupa vitu vyake na miguu. Na wewe ulianzia tu pale pale. Wewe unafikiri Mungu atamuona huyo mtu na amuache mchungaji? Wewe uliyeanzia pale nikakuinua, unaanza kumdharau mwingine, Mungu atakuacha? Mungu hawezi kustahimili hiyo aina ya kiburi. Lazima atafanya nini? Atakushusha. Haleluya. Atakushusha kama alivyomshusha nani? Nebukadneza. Nebukadneza aliposhuka, alipomaliza ile miaka 7 na hangaika, nimesema mke alimsahau, wote walimsahau, walikuwa wanalipwa, walikuwa wanaendelea kujilipa wenyewe, wanajilipa wenyewe, kila kitu kinaendelea, kila kitu kinaendelea, ufalme unaendelea, hakuna mtu aliyekumbuka. Sijui kama ngoma zilikuwa zinachezwa zitachezewa nani, mfalme hayupo, vyote viliendelea, viliendelea. Alipokumbuka ya kwamba kuna Mungu mbinguni anayeinua, Anayempatia anayetaka kumpatia. Ndio Biblia inasema. Yaani Mungu humpatia anayetaka kumpatia na humpokonya anayetaka kumpokonya. Alipoinua macho na kurecognize na kutambua ya kwamba kuna Mungu, Mungu anasema, Biblia inasema akamrudishia ufahamu wake. Na ufahamu wake uliporudi, mkewe akashituka, mume wangu hayuko. Mawaziri wakakumbuka, mke wangu hayuko. Mtoto akamsumbua mama, baba yuko. Yaani wote wakakumbuka. Kwa sababu alikubali kufanya nini? Kutambua uwepo wa Mungu na kushuka. Kama haujatambua uwepo wa Mungu na kushuka, hakuna mtu atakukumbuka. Yaani ukishuka na ushuke na utambue, unyenyekee chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakukumbuka. Mtu mmoja atakupigia simu. Na ndugu, siku hizi sikuoni. Miaka mingi sana sikuoni. Ndugu yangu, mambo yangu hayaendi vizuri. Ni nini kilichoendeka? Sijui, labda tukutana tu. Basi tupange tukutane mahali fulani tunywe. Tunywe sijui kikombe cha chai ama cha kahawa. Basi wanakutana mahali, anamwambia shida zako sijali, nitakusaidia. Haleluya. Mungu amemleta yule mtu ili afanye nini? Akusaidie. Kwa sababu umefanya nini? Umenyenyekea. Haleluya. Kwa hiyo niko ninakusii, uache kiburi. Haleluya. Uache nini?